Klabu ya Coastal Union hapo jana imetamatisha tamasha la Coastal Union Festival, tamasha hilo lililoambatana na utambulisho wa wachezaji mbalimbali, huku mchezaji wa zamani wa Lipuli na Simba Sport Club nikimaanisha Adam Salamba akitambulishwa katika hafla hiyo. Naam, klabu ya Pyramid hapo jana imeibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Auckland City kutoka pale Dubai. Mchezo huo ambao umechezwa kule mjini Cairo katika dimba la Juni 30. Mchezo huo wa michuano ya FIFA Intercontinental, ushindi huo unaipeleka Pyramid katika hatua ya pili ambao watakutana na Al Ahly kutoka pale Saudi Arabia. Naam, kikosi cha Jose Riveiro kimebanwa mbavu hapo jana baada ya sare ya 1-1 dhidi ya NP Sport Club katika michuano ya ligi kuu pale Misri, nikimaanisha kikosi cha Al Ahly michezo mitano, ushindi mmoja, kupoteza mechi moja na sare tatu, sio mwenendo mzuri kwa kikosi hicho. Pressure ni kubwa kwa kocha huyo kutoka kule Hispania, ikimaanisha Jose Riveiro. Naam, nikikutupa Ulaya sasa katika matokeo ya mechi mbalimbali weekend hii, Arsenal akiibuka na ushindi wa mabao 3-0, huku Spurs naye pia akiibuka na ushindi wa mabao 3-0, Newcastle akiibuka na ushindi wa bao 1-0, PSG akiibuka na ushindi wa magoli 2-0, Liverpool akiibuka na ushindi wa goli 1-0 dakika za jioni, Man City akimchabanga Manchester United mabao 3-0. Manchester United amekuwa dhoofu hali bado hali tete. Naam, moja kwa moja nikiendelea, Barcelona akimchabanga Valencia mabao 6-0, Lewandowski aking'ara katika ushindi huo. Real Madrid akishinda bao 2-1 mbele ya Real Sociedad. Atletico Madrid akishinda mabao 2-0 mbele ya manyambizi wa njano nikimaanisha Villarreal. Naam, Dortmund akishinda mabao 2-0, Bayern Munich akimtwisha Hamburg mabao 5-0, Harry Kane aking'aa katika ushindi huo. Juventus mabao 4 akishinda mbele ya Inter Milani mabao 4-3. Napoli akishinda mabao 3-1 huku AC Milan akishinda goli 1-0, Atalanta akishinda magoli 4-1, Roma akibamizwa bao 1-0, vivyo hivyo Lazio akichabangwa bao 1-0. Hii ni michezo ripoti na mimi ni ripota wako Seba, nashukuru kwa muda wako. Karibu sana, usisahau kusubscribe YouTube channel yangu kwa update mbalimbali.